Zaidi yako hakuna mwingine Bwana. Wewe ni Mungu Baba yetu, wewe ni Mungu kimbilio yetu, wewe ni Mungu uliye msaada siku zote za maisha yetu. Bwana umekuwa mtetezi wetu, Bwana umekuwa nguvu yetu, Bwana umekuwa mwamba wetu, unatuvusha na mengi, unatutetea na mengi, unatupigania na mengi. Wewe ni Mungu Bwana, tunatambua Bwana ukuu wako, uweza wako, wema wako, fadhili zako, utendaji wako katika maisha yetu. Jioni ya leo Baba, tunakurudishia sifa na shangwe nyingi za makofi mengi, za vigelegele vingi, tunakurudishia sifa Yesu.
Bubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Zungumze nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Hebu tamka nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Nataka nizungumze kipengele hicho jioni hii ya leo. Na tumeona jinsi jana ambavyo wana wa Israeli walipewa utaratibu wa kuweza kumchinja yule mwanakondoo
ya damu ya Yesu Kristo. Yale yote yalikuwa ni matukio yale yalikuwa yanaashiria kitu kingine muhimu kinachokuja katika ulimwengu mzima, ambacho sasa kitakuwa ni salama ya maisha ya wanadamu kwa ujumla katika swala zima la mahusiano yao na Mungu na wao na ile mbingu. Amina. Mathayo 26:26 mpaka ile 28. Yesu alipokuwa ameketi na wanafunzi wake, saa ile ya mwisho, na unakuta pale tayari anawashirikisha habari ya swala zima la ile meza ya Bwana. Na alipokuwa anazungumza nao, anafika mahali anaizungumza ile divai, Anasemaje? 26 pale, 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. Sasa mstari wa 28 ndipo mahali ambapo nataka nikae pia, nianzie hapo. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Naomba kila mmoja asome ule mstari. Naomba kila mmoja asome ule mstari wa 28. Naomba soma tena ule mstari. Kama tanijalia nitumie nafasi kama mwalimu, kama nitapata neema hiyo. Sasa anasema sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 28. Mstari wa 17 mpaka wa 28. Anasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyefanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata lile agano la kwanza halikuanza pasipo damu. Utakumbuka kipindi kile Mungu anazungumza na agano jipya, vyote vimeanza kwa nguvu ya damu. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Dada, naomba nitazame mimi alafu twende pamoja, sawa eh? Nisikilize vizuri, kuna kitu ambacho nataka tushirikishane hapa cha muhimu sana katika maisha yetu. Jamani, amina. Yaani kuanzia kwenye familia yako kwenda kwenye kazi zako, kwenye mipango yako mbalimbali, kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, ndani ya nyumba ya Bwana na katika mazingira yote, hiki kitu nachotaka nikushirikishe jioni ya leo kina umuhimu sana kila kona. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yesu pale anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo. Maana yake nini? Kwamba pasipo damu ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la nini? Hakuna msamaha wa dhambi pasipo damu ya Yesu Kristo. Tunakubaliana kwa mujibu wa maandiko, hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu, kutoka kwenye agano la kale mpaka kwenye agano jipya. Ndio maana Yesu anasema hii ni damu ya agano jipya. Zilikuwepo damu za agano la kale za kondoo na mbuzi na mafahari, zilimwagwa, na kila aliyekuwa amefanya uovu ilitakiwa toe ng'ombe ichinjwe au mbuzi au kondoo, alafu ile damu yake ipelekwe na kuhani mkuu kufanya upatanisho katika patakatifu pa patakatifu. Jamani, amina. Na alikuwa anaichukua ile damu kuhani mkuu, anakwenda anainyunyiza kwenye lile sanduku la agano, anafanya upatanisho baina ya yule mtu aliyetenda dhambi na Mungu wa mbinguni. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Sasa palikuwa na taratibu hizo zilikuwa zinahusiana na mazingira ya damu. Upatanisho ulikuwa unafanyika kwa njia ya damu katika agano lote la kale. Jamani, amina. Ndio maana anasema kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo nini? Pasipo damu. Yaani lile agano la Mungu alilolifanya la kwanza halikuanza pasipo damu, lilianza na damu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza, katika mapenzi yako aondoa, katika mapenzi yako, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa nani? Mara moja katika Mapenzi yako, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Hebu naomba soma huo mstari tena. Husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa nini? Dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingoja hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanao. Rudi pale nyuma, baada ya Waebrania, rudi kule nyuma kabisa, Korinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari ule wa 25. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. 26 anasema alipokuwa ameketi nao akatoa mkate, lakini ule mstari wa 28 anasema akatoa na kile kikombe akasema, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sio kwa ajili ya wachache, kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo wanaomjia Bwana ni wengi, sio wachache, kupitia damu yake ya pale msalabani. Jamani, haleluya! Sasa na wewe umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wamekuwepo hapa ni kwa sababu tu ya ile damu ya agano jipya la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo imetufanya tukutane hivi tulivyo leo. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo imenifanya nikutane na mchungaji wangu Mloe. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo imenifanya nikutane na mchungaji wangu nani? Peter. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambaye ikanifanya nikutane na mke wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo imenifanya nikutane na mkwele hapa. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo imenifanya nikutane na kijana wangu fundi mitambo hapa. Hongera sana fundi mitambo mzuri. Jamani, makofi kwa Yesu kwa ajili ya kijana huyu. Jamani, ongeza makofi mazuri kwa ajili ya kijana huyu. Barikiwe sana mwanangu kwa ajili ya kazi njema. Amen. Barikiwe sana. Ngoja nikupongeze. Unafanya kazi nzuri. Toka hapa ukanywe soda. Asante sana. Jamani, Bwana Yesu, mchungaji wao kwa damu yake ni wewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba akasema, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza, damu ya Yesu Kristo ni ya pekee kabisa katika maisha yetu. Sasa dhambi imevunjwa uhusiano wa mwanadamu na Mungu, ambapo tulikuwa tunalazimika kuhukumiwa. Jamani, amina. Dhambi ilivunja uhusiano wa mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kufanyaje? Kupokea hukumu ya kweli katika maisha yetu. Jamani, amina. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 32 utayaona hayo. Dhambi ilivunja mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo tulilazimika kuhukumiwa kwenda jehanamu, tulilazimika kuhukumiwa kwenda motoni. Jamani, haleluya. Kwa hiyo dhambi ilipovunja mahusiano yetu na Mungu, tulikuwa hatuna namna, tulikuwa hatuna jinsi. Ashukuriwe Mungu. Msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee ambayo mahusiano yetu na Mungu yanaweza kurejeshwa. Jamani, amina. Jamani, amina. Msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee ambayo mahusiano yetu na Mungu yaweza kurejeshwa. Yale mahusiano yaliyovunjwa na dhambi na uovu Na ambapo tulikuwa tunalazimika kuhukumiwa, kutupwa jehanamu, kwenda motoni, lakini kupitia kifo cha Yesu Kristo cha pale msalabani na damu yake iliyomwagika pale msalabani, hii ndiyo njia pekee ambayo mahusiano yetu na Mungu yanarejeshwa. Jamani, haleluya! Jamani, tuko pamoja. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka wa 15. Utakutana na hicho ambacho nilikuwa nakisema hapa kwamba msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee ambayo mahusiano yetu yale yaliyovunjika, yale yaliyokuwa yameharibiwa na ibilisi na dhambi, kwa njia ya Yesu Kristo na kwa njia pekee ya damu ya Yesu Kristo mahusiano yetu na Mungu yanarejeshwa. Ndiyo maana uko hapa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo imerejesha sasa mahusiano yako na Mungu. Naam, uko hapa unamtukuza Bwana, unamsifu Bwana, unamwinua Bwana kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo imefanya kazi, damu ya agano jipya ambayo imerejesha mahusiano ya wewe na Mungu.